Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Kenya na Muungano wa Ulaya EU wa usimamizi bora wa ardhi umeleta mabadiliko chanya hasa kwa jamii za wafugaji.
Mbeleni hasa wamama na vijana hawakuwa na chochote ya kuichangia ama hata kuwa elected.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya neno mharabu. Karibu. Ni Alhamisi tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2024 na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina kikupeleka nchini Kenya kuangalia usaidizi wa Umoja wa Mataifa katika usimamizi bora wa ardhi. Lakini kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Assumpta. Naanzia The Hague kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ICC, ambayo leo imetoa kibali cha kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri wa zamani wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant na kiongozi wa kundi la Kipalestina la Hamas Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri almaarufu kama Deif, kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa vita uliotendeka wakati wa vita inayoendelea baina ya Israeli na Hamas. Kuhusu uhalifu wanaodaiwa kutekeleza, mahakama inasema ina kila sababu ya kuamini kwamba Netanyahu na Gallant pamoja na wengine walishiriki katika utekelezaji wa kutumia njaa kama mbinu ya vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa mauaji, mateso na vitendo vingine visivyo vya kibinadamu. Naye Deif anatuhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita uliotekelezwa kusini mwa Israel Oktoba 7 mwaka 2023. Mjini Baku nchini Azerbaijan, mkutano wa 29 wa mkataba wa nchi wanachama Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP 29 unaelekea ukingoni na leo ukijikita na maswala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Miongoni mwa waliozungumzia changamoto ya tabia nchi kwa wanawake ni Jemima Njuki, mkuu wa kitengo cha uwezeshaji wa kiuchumi katika shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women. Anasema
We have an unparalleled opportunity for this COP to interrogate whether national accountability on commitments made on climate goals and targets, including on climate finance, address the needs of women and girls in all their diversity everywhere.
tuna fursa ya kipekee katika COP hii kuhoji endapo uwajibikaji wa kitaifa juu ya ahadi zilizotolewa kwa malengo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na ufadhili wa fedha, yanashughulikia mahitaji ya wanawake na wasichana katika utofauti wao kila mahali. Na amesema wanawake ambao wako mstari wa mbele katika hatua za mabadiliko ya tabia nchi ni lazima waonyeshwe katika ajenda ambazo COP hii inazijadili.
And women who are at the forefront of climate action must therefore be reflected in the biennial transparency reports that this COP has been discussing.
Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk leo ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka kuhusu utekaji na kushikiliwa katika mahakama ya kijeshi kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye. Katika taarifa yake iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, Turk amesema raia wanaoshtakiwa katika mahakama za kijeshi nchini Uganda hukosa dhamana sawa na mchakato wa kisheria kama wale wanaoshtakiwa katika mahakama za kiraia. Kwa mujibu wa taarifa, Kizza Besigye alitoweka bila mawasiliano tarehe 16 Novemba nchini Kenya na kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi mjini Kampala, Uganda jana Novemba 20. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tunakwenda BAKIZA Zanzibar nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili Dr. Mwanahija Ali Juma. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Mpango wa usimamizi wa ardhi uliopatiwa jina Kusaidia kufikia Ajenda 2030 kupitia mageuzi chanya ugatuzi wa ardhi katika maeneo ya ardhi za jamii nchini Kenya umeboresha uhakika wa watu kupata chakula na lishe kwa kuwawezesha wanajamii wote kupata ardhi. Programu hii imezinduliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na Muungano wa Ulaya EU katika kaunti 9 ikilenga kuimarisha sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Mradi umeimarisha usimamizi wa ardhi kwa ajili ya maisha bora na maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika kaunti zote zinazoutekeleza. Kupitia video iliyoandaliwa na FAO, Cecily Kariuki anaeleza matokeo yake.
Ni wazee wa jamii za kijiji cha Mayanat iliyoko katika kaunti ya Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya. Wanafanya kikao cha pamoja hapa wakiwa wamevalia mavazi yao ya kitamaduni, watoto wakiwa pembeni wakifuatilia kinachoendelea. Wanajadili matumizi mazuri ya mashamba ya jamii zao kwa kuzingatia usawa wa kijinsia na marika yote. Je, awali umiliki wa ardhi ulizingatia usawa huu? Ratinui Macharia ni mwenyekiti wa ardhi ya jamii ya Mayanat. Anasema.
Mbeleni hasa wamama na vijana hawakuwa na chochote ya kuichangia ama hata kuwa elected kwa hiyo komiti, lakini saa hii imetuweka sisi zote pamoja.
Lois Kimere ni mwanamke mwanachama wa kamati ya ardhi ya Mayanat.
Kulingana na jamii, wamama wako wanaonekana kama ni watu wanafanya kitu. Tukajaribu kuangazia kina mama katika njia ya ardhi, uongozi mashinani, mahali ya serikali, pia biashara.
Kwa msingi wa dharura, awamu ya kwanza ya majaribio ya mpango huu ilitekelezwa katika kaunti za Laikipia, Nandi, Pokot Magharibi, Baringo, Vihiga, Marsabit, Kajiado, Samburu, Tana River na Turkana. Asha Lekudere ni mwanachama wa ardhi ya jamii ya Sereolipi. Anasema FAO imeimarisha mtazamo wao.
Back then ilikuwa ni group ranch, then tukashikiliwa mkono na FAO tangu wakati huo akitupeleka trainings kadhaa, nikakuwa empowered na nikajua meaning ya land ownership kwa sisi jamii ya Wasamburu, kwa wamama.
Chini ya ajenda ya ardhi ya jamii, programu iliwezesha mila shirikishi na jumuishi katika usimamizi wa ardhi kwa njia ya usawa wa jinsia na rika zote. Na hatua gani zinaweza kuchukuliwa mizozo inapotokea? Mpango wa usimamizi wa ardhi umekuza mfumo mbadala wa mahakama wa kupigania haki za kibinadamu unaojulikana kama AJS, njia bora ya kusuluhisha kesi mashinani na kuachilia ardhi itumike kwa ajili ya jamii zote haraka iwezekanavyo. Jonathan Osewu, msajili wa ardhi katika kaunti ya Kajiado, anasema.
In our Maasai culture, we have so many ways of solving this.
Katika utamaduni wetu wa Kimaasai, tunazo njia nyingi sana za kutatua mizozo.
So when AJS came in, it was a boost.
Kwa hivyo AJS ilipoletwa ilikuwa ni njia bora ya kuimarisha utaratibu wetu wa jadi wa kutatua kesi.
We have so many ways of solving this. When AJS came in, it was a boost to our traditional mechanism of solving cases.
Na isitoshe, njia za teknolojia za kutoa ramani ya ardhi na rasilimali yote kwa muonekano wa anga JES almaarufu GIS ili kusaidia kufanya maamuzi ya kesi haraka, pia imechangia utangamano wa jamii husika. Vituo hivi vimetekelezwa katika sehemu nyingi ikiwemo kaunti ya Vihiga. Wilbur Ottichilo, gavana wa mkoa wa Vihiga, anatoa shukran kwa FAO.
As a county, we
Kama kaunti ya Vihiga tumekumbatia na kutumia teknolojia hii na tunafurahi sana kwamba FAO imetuunga mkono katika upatikanaji wa baadhi ya vifaa ambavyo tulihitaji wakati huo wa kuanzisha kituo cha GIS.
established the GIS Center.
FAO pia imehakikisha maeneo oevu katika kaunti kadhaa kama vile Nandi, Baringo na Marsabit ambayo yalikuwa yamenyakuliwa bila matumizi yanarejeshwa ili yatumike kwa ukulima. Akiwa amesimama kando ya ardhi yake katika eneo oevu, Skola Ngesirei, mkazi wa Kipkongorwa katika kaunti ya Nandi, anaeleza manufaa ya programu hii ya FAO.
Kwanza zamani tulikuwa tunalima mboga na mahindi. Wakati huu wenye Neema na FAO walikuja wakatuambia tunataka tu conserve hii wetlands, tukaitikia hiyo wito, wakatufunza maneno ambayo itatusaidia.
Hakika awamu ya majaribio ya mpango huu imedhihirisha uwezekano mkubwa. Baadhi ya wafanyakazi wa kiufundi, wanajamii na mashirika ya kiraia wamepata mafunzo kuhusu usimamizi wa ardhi na matumizi ya vituo vya JES au GIS kwa lugha ya Kiingereza.
Shukran sana Cecily Kariuki kwa mada hiyo kwa kina, na hasa FAO na wakulima nchini Kenya kwa kuboresha maisha ya jamii. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anafafanua maana ya neno mharabu.
Mharabu ni mtu anayefanya vitendo vya kuharibu, mara nyingine kuwafuja wengine au kwa sababu ya kufanya utundu. Mharabu anaweza kuwa ni mtoto, anaweza kuwa ni mtu mzima. Ni yule mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinasababisha uharibifu. Inawezekana mtoto mtundu pengine vimewekwa mfano viti au vyombo, ameangusha angusha na kutupatupa, au mtu ambaye amesababisha kutokea uharibifu kwa mtu au vitu.
Je, wewe ni mharabu? Shukran sana Dr. Mwanahija kwa elimu hiyo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.